Dada, naona umependeza kabisa na pochi yako.
Asante sana.
Tuambie dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Dada Martha Kaya, nimetokea hapa hapa Arusha.
Naona ni miongoni mwa watu waliokuja kwenye ibada siku ya leo, hususan ibada ya kukomboa hatua, kukomboa miguu yako. Hii ibada kwako unaichukuliaje?
Hii ibada kwangu nachukulia ni ya baraka sana na ibada ya muhimu sana kwa sababu baraka nyingi zimefichwa katika nyayo zetu, na wachawi wengi wanatumia nguvu hii ya kuloga nyayo ili tuweze kufikia mafanikio yetu.
Kwa naamini kupitia ibada ya leo na kukanyaga mafuta, nyayo zako zinaenda kufunguka.
Kabisa, naamini kabisa kabisa.
Unawaambia nini watazamaji wanaokutazama saa hii?
Naambia watazamaji wanaotazama saa hii bado muda upo. Hata kama yupo nyumbani, muda bado upo. Awai, afanye haraka, hawai, asichelewe, akombolewe nyayo zake.
Amina sana dada, Mungu akubariki.
Amina.
Nikutakie tu ibada njema.
Amina.
Amen. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona ni miongoni mwa watu ambao wanakuja kuhudhuria ibada siku ya leo. Wewe unangoja nini? Popote pale ulipo, iza umechoka au unahisi tu uvivu wa kuja kanisani, hebu chukua tu hatua ya kuweza kufika katika kanisa la Ebenezer Gospel Church chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Kalinga, utafunguliwa na mambo yako yatakwenda kuwa sawa. Ndugu mtazamaji, nakutakia siku njema.